Mkurugenzi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali Mobhare Matinyi amekutana na waandishi wa habari hii leo jijini Dar es Salaam na kuzungumza mustakabali wa serikali kuhusu mambo mbalimbali ikiwemo afya, mwelekeo kuhusu kile kinachoendelea Ngorongoro na uvumi kuhusu wakimbizi nchini Tanzania. Katika mkutano huo, waandishi wa habari wameaswa kuandika habari kwa manufaa ya nchi na kuongeza kuwa taaluma na kalamu wanazozitumia ni dhana muhimu katika ukuaji wa taifa.
Kwa hiyo waandishi hao watakaporejea, kazi mbili naziomba: wataarifuni waandishi wenzenu mlichokiona na wananchi wa Tanzania. Tunapozungumza tunasema hali ya maisha Ngorongoro ni ngumu. Ni kweli ndio tunachokizungumza hicho. Pengine mtapata fursa ya kuonyeshwa picha za wananchi walioumizwa na wanyama au waliopoteza maisha. Zinahitaji wewe umejipanga kuziangalia, sio picha rahisi. Lakini hivi sasa watu wanaopinga zoezi hilo wanawashawishi wananchi kwamba ukiumizwa na mnyama au mwananchi akipoteza maisha, taarifa hizo zisifikie serikali.
Akijibu swali la mmoja wa waandishi waliohudhuria katika mkutano huo, msemaji wa serikali Matinyi ameweka wazi juu ya upotoshaji unaoendelea katika kambi ya Ngorongoro na kwamba huduma za kijamii zimesitishwa katika eneo hilo kwa kuwa kwa sasa limebadilishwa matumizi yake.
Swali jingine, Ngorongoro, uhamaji wa Ngorongoro, kuna uzorotaji wa huduma. John, kinachoelezwa kutoka Ngorongoro wakati mwingine kinaelezwa ambavyo sivyo. Kuna upungufu wa huduma na kuna usimamishaji wa uwekezaji wa huduma za zaidi, kwa sababu rahisi tu, tunahama. Kwa hiyo tuna shule za msingi pale kwa mfano na za sekondari. Tuna shule za msingi zipo pale 27 na kuna zingine mbili za binafsi na kuna shule za sekondari 3. Hakuna sababu ya kwenda kuongeza madarasa katika shule hizo wakati watu wanahamia Msomera. Kule Msomera tunajenga shule. Ni serikali hiyo hiyo iliyojenga pale na inayozihudumia shule zile ndio hiyo hiyo inakwenda kujenga Msomera. Kwa hiyo ni jambo la wazi tu kwamba unahamisha watoto wa shule, unataka kuongeza madarasa, unakwenda wapi? Hali kadhalika kwenye vituo vya afya pia na huduma zingine ambazo zinatolewa pale. Lakini huduma hizi hazijasimamishwa, zinaendelea. Isipokuwa kuna kampeni nyingi zinazochanganya watu. Nitatoa mfano. Huduma ya kutoa chanjo kwa watoto inapata changamoto kwa sababu wananchi wanaambiwa kuweni waangalifu, msiziamini hizo chanjo za serikali. Huduma za kutoa chanjo kwa mifugo zina changamoto. Wanaofanya kampeni hasi wanasema mifugo yenu itachomwa sindano za sumu itakufa ili muhame, wakati ni uongo. Zile ni huduma za chanjo za mifugo. Chakula kiwa kinatolewa pale, mahindi yanauzwa kwa bei nafuu kwa sababu serikali inakuwa imegharamia. Lakini zimepita kampeni chafu kusema mahindi yana sumu, msichukue hayo mahindi. Yale mahindi serikali isingeyatupa, imeyachukua imeyapeleka Msomera. Na pale Msomera kuna utaratibu wa kugawa kwa kila kaya inayokwenda pale. Kwa hiyo kila kaya inapewa magunia mawili kwa miezi mitatu, na huduma hiyo itaendelea kwa miezi 18. Inapewa sasa kule Ngorongoro wanakuwa wananunua kwa bei nafuu, huku Msomera ni bure.
Katika hatua nyingine, suala la huduma ya afya ya mama na mtoto kutolewa bure katika baadhi ya maeneo nchini limetolewa ufafanuzi na kwamba usalama wa mtumishi yoyote wa afya juu ya uzembe wowote ule utabaki katika mikono ya wananchi iwapo hawatatoa taarifa katika mamlaka husika.
Kwenye huduma ya afya ni kweli kuna shida na tumekuwa tukizisikia, na serikali haiachi haya mambo yapite hivi hivi. Labda niwadokeze tu, Wizara ya Afya ina kitengo maalum kinachofuatilia kila kifo cha mama mjamzito katika nchi hii, na wahudumu wanaotoa huduma za afya wanaofanya hivyo, salama yao tu ni wapo wananchi watawahifadhi, lakini watakapotoa taarifa serikali inachukua hatua. Serikali imeshasema watu hawa wananchi wanapata huduma za bure kwa kutoa vigezo kama hivyo. Mama mjamzito, haipaswi mtumishi wa sekta ya afya kwenda kinyume na maelekezo ya serikali, na pale inapotokea wananchi, nimetoa pale, serikali imetoa wito wakati namalizia ile taarifa, serikali inatoa wito wananchi watoe taarifa za kituo au mtumishi yoyote anayekwenda kinyume na maelekezo hayo, na ndio maana serikali imetoa mpaka namba. Kwa hiyo wananchi wasiogope kutoa taarifa, wananchi watoe taarifa. Tunapojenga vituo vya afya Zahanati na hospitali, maana yake wananchi wapate hizi huduma na sio wapate usumbufu au tatizo jingine lolote.
Sambamba na hilo, msemaji wa serikali Matinyi ameondosha uvumi unaovuma katika mitandao ya kijamii juu ya mkimbizi aliyekimbilia Tanzania, taarifa za awali zikidai kuwa mkimbizi huyo ametekwa na kwamba hajulikani alipo.
Kumekuwa na habari kwamba kuna mkimbizi wa Rwanda alikuwa nchini na ametekwa, amerudishwa Rwanda. Naomba nitoe maelezo yafuatayo kwamba Tanzania ni nchi ambayo ina historia ya kupokea wakimbizi toka mwaka 1961. Wakimbizi hao tunapowapokea, tunawapokea kwa hiari yetu kwa sababu tunaheshimu haki za binadamu na utu wa mtu. Na tunapowapokea wakimbizi hawa, tunapowapata tu wakifika, serikali ndio inaingia gharama kwanza kabla ya mashirika ya kimataifa pamoja na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR kuingilia kati na kuanza kutoa msaada. Mtakumbuka katika mauaji ya kimbari Rwanda mwaka 94 tulifika mahali baadhi ya wilaya katika mkoa wa Kagera zilikuwa na wakimbizi wengi kuliko wananchi wa Tanzania wanaoishi katika wilaya zile. Serikali yetu imeendelea kupokea wakimbizi toka mwaka 61, inaendelea kufanya hivyo, na hata leo serikali yetu bado itaendelea kupokea wakimbizi na itaendelea kuwa sehemu salama ya wakimbizi. Tunapofanya kazi hii ya kupokea wakimbizi, hatufanyi kutokea hewani tu kwa utu wetu na upendo wetu kwa wenzetu. Kuna mikataba ya kimataifa inayoongoza mambo haya. Kwa mkataba wa kimataifa unaofahamika ni mkataba wa wakimbizi wa mwaka 1951. Ni mkataba unaosimamiwa na Umoja wa Mataifa. Mkataba huu unafanya kazi pamoja na itifaki yake ya mwaka 1967. Na licha ya mkataba huu, wakati huo mtakumbuka, kwanza mwaka 51 nchi nyingi za Afrika zilikuwa hazijapata uhuru. Kwa hiyo zilipopata uhuru zikaingia kwa wakati wa itifaki ile ya mwaka 67. Lakini mwaka 69 iliyokuwa Umoja wa Nchi Huru za Afrika OAU, nayo pia ilipitisha mkataba wake na waliita mkataba wa OAU unaoongoza masuala mahususi ya matatizo ya wakimbizi Afrika. Kwa Kiingereza walisema OAU Convention Governing the Specific Aspects of Refugee Problems in Africa. Ulipitishwa mwaka 59 na nchi zikasaini, kufika mwaka 74 ukaanza kufanya kazi. Huu mkataba ulirejea mambo ya msingi yaliyopo katika mkataba unaotambuliwa na Umoja wa Mataifa wa mwaka 51, ukieleza sifa za nani ni mkimbizi, kwa nini akubaliwe kama mkimbizi, na kwa nini mtu anaweza kukataliwa kupata haki ya ukimbizi katika nchi aliyokimbilia. Nchi yetu pia tuna sheria, na sheria yetu ni sheria ya wakimbizi ya mwaka 1998. Hii ni sheria namba 9, ndiyo inayotuongoza katika masuala ya wakimbizi. Na kwa kuwa nchi yetu ilisaini mkataba wa OAU ambao sasa ni Umoja wa Afrika AU na wa Umoja wa Mataifa wa mwaka 51, sheria yetu inafuata kila kinachoelezwa katika mikataba ya kimataifa kwa sababu tuliridhia na kusaini. Hii ndio inayotoa haki ya nani awe mkimbizi na nani asiwe mkimbizi. Sasa wakimbizi wako katika makundi mawili haraka haraka. Moja, ikitokea machafuko katika nchi yoyote, hasa nchi tunazopakana nazo, watu wanakimbia, kuna mapigano, wanaingia katika nchi yetu, watu wale hupewa haki ya ukimbizi papo kwa papo kwa tamko la waziri wa mambo ya ndani ambaye ndiye anayesimamia swala hilo, ili waingie na kuhifadhiwa. Lakini kuna wakati wakimbizi wanaweza wakaja kukiwa kuna utulivu, na wakati mwingine mtu anakuja nchi yao haina tatizo lolote, anagonga hodi Tanzania, anasema naomba haki ya ukimbizi. Ndio mtasikia watu hao wanaitwa mtu anayetafuta hifadhi ya ukimbizi, asylum seeker. Watu hao wakifika kuna taratibu zake. Kwa hiyo tunayo kamati ya kuangalia vigezo ambavyo mtu anakidhi, National Eligibility Committee, iwapo ana sifa za kuwa mkimbizi katika nchi yetu. Kwa hiyo mtu akifika, inatarajiwa katika muda wa miezi mitatu atapitia mchakato huu kuthibitisha ana sifa zote. Kwa hiyo kutokana na mahojiano atakayofanyiwa ndipo serikali itaweza kupima na kuona kama anastahili kupewa haki ya ukimbizi. Hii kamati inahusisha sekta na wataalamu kutoka taasisi mbalimbali za nchi yetu, vikiwemo vyombo vya ulinzi na usalama.
Na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi linahudhuria vikao vya hizi kamati vyote, lakini tu halipigi kura, halitoi maamuzi, lakini linapewa haki hiyo lijue kinachoendelea. Kwa hiyo akikataliwa, ameshindwa kujieleza, ametoa sababu zisizoeleweka, au ametoa sababu serikali imechunguza imekuta si kweli, kwa sababu inawasiliana na alikotoka pia, inawasiliana na Umoja wa Mataifa pia, anaweza kukataliwa. Haki ya serikali kumkatalia mkimbizi inapatikana si tu katika sheria yetu, lakini katika mikataba miwili niliyoitoa, wa Afrika na wa Umoja wa Mataifa. Na shirika linalohudumia wakimbizi linahusika katika kila hatua ya mtu anapokuwa ameomba. Kwa hiyo wakati mwingine serikali inaweza kusema tusingependa kuwa na mkimbizi huyu hapa, na shirika la Umoja wa Mataifa linaweza likamwombea kibali maalum mtu yule aendelee kukaa ili limtafutie sehemu nyingine ya kwenda. Kwani nchi yoyote, sio Tanzania tu, inaweza ikasema tusingependa mtu huyu awe mkimbizi hapa. Kuna sababu za kidiplomasia, kuna sababu, au mahusiano na nchi anakotoka, kuna sababu za kuangalia ukweli wanachokieleza na pia usalama wa nchi. Kama isingekuwa mikataba hii na sheria za kudhibiti wakimbizi, kungekuwa na maajabu duniani yanatokea. Mtu anaua kwenye nchi anakimbilia nchi nyingine, anasema naomba kuwa mkimbizi. Mtu anaiba, mtu anabaka watoto, anakimbia nchi nyingine, anasema naomba kuwa mkimbizi. Kwa hiyo dunia inajilinda, nchi zote zinajilinda duniani dhidi ya masuala hayo. Kwa hiyo jambo lolote linapotokea, kuna taratibu za kisheria zinazingatiwa, ni taratibu ambazo Umoja wa Mataifa unashirikishwa na mtu kule alikotoka anashirikishwa. Kwa hiyo maneno yanaweza kusambaa mitaani kwamba kuna mkimbizi ametekwa, si kweli, ni upotoshaji, hakuna kitu kama hicho. Na taratibu hizi zimekuwa zikifanywa na nchi yetu toka mwaka 61. Akiingia mtu inafanyika tathmini kuangalia ana sifa au hana. Baada ya hapo anaweza kurudi kwenye nchi alikotoka, au niseme kurudishwa, au Umoja wa Mataifa unaweza ukampeleka kwenye nchi nyingine. Kwa hiyo habari zinazosambaa mitaani, zinazosambaa katika mitandao ni upotoshaji, si kweli, hakuna tukio la namna hiyo ambalo limetokea. Nisisitize tu kwamba nchi yetu hivi sasa, kwanza niseme wanaoomba haki ya ukimbizi katika nchi yetu hivi sasa wako 40,000, na wakimbizi yani ambao tumeshawakubalia wako 210,000. Na kuna wakati nchi yetu ina namba kubwa zaidi ya hapo. Nchi hii itaendelea kuwa nchi salama kwa wakimbizi, itaendelea kupokea wakimbizi, lakini itaheshimu sheria na mikataba ya kimataifa na itatanguliza mbele usalama wa nchi yetu kwanza.
Asante kwa kuendelea kufuatilia News Update Media. Mimi ni Rashid Mlawa.